Bwana Yesu na asifiwe sana, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu na mtakatifu katika Yesu Kristo Bwana. Jina la Bwana libarikiwe na kutukuzwa tena kwa wakati mzuri. Karibu sana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu tuendelee na ibada hii. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe na fadhili zake na rehema na uweza na nguvu, aendelee kutuongoza katika kumwabudu, katika kumtukuza, katika ibada hii njema kwa utukufu wake yeye aliye wa milele. Karibu tupate kumsifu yeye ambaye ni wa kusifiwa, ni wa kuabudiwa, Bwana wa utukufu. Amani na furaha ya Bwana Yesu iendelee kuwa pamoja nawe wakati huu na siku zote pia, katika jina la Yesu Kristo, amina. Tumwimbie Mungu ni wako, Mungu ufuraha yangu. Ni wako Mungu, ufuraha yangu, ni neema kumjua Mwokozi wangu. Haleluya, utukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe, akarudi Yesu. Haleluya, utukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe, ukarudi Yesu. Mwana wa Mungu ndiye fungu langu, moyo wangu wanitulia kwa Yesu wangu. Haleluya, atukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe, ukarudi Yesu. Nishapatwa na mapenzi haya, nimepata uzima na mbingu pia. Haleluya, atukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe, ukarudi Yesu. Sifu tu Mungu kwa furaha, mwimbie kwa moyo wa furaha. Na katika kuimba Mungu anafanya jambo katika maisha yetu. Kwa hiyo tamani sana kuendelea kumwimbia Mungu, tamani sana kuwa na nyimbo ndani yako. Mungu anapendezwa na kusifiwa na kutukuzwa. Nyimbo huleta utukufu wa Mungu mahali. Nyimbo katika roho na kweli ni vita dhidi ya falme za giza. Huzuni huondoka na falme za giza hushindwa kabisa. Ngome za adui huharibika kwa nyimbo zinazomtukuza Mungu Baba yetu aliye juu, mfalme wa falme. Haleluya, utukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, utukuzwe, ukarudi Yesu. Nchi niendayo, nenda mbio mbio, ina karamu kweli ya uvusio. Haleluya, utukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, utukuzwe, rudi Yesu. Haleluya, utukuzwe, haleluya, amen. Haleluya, utukuzwe, ukarudi Yesu.
Haleluya, utukuzwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, ukarudi Yesu. Haleluya, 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 amen. Haleluya, usifiwe, rudi Yesu. Baba twakushukuru, Baba twakutukuza na usifiwe milele. Mungu mkuu sana na mfalme wa wafalme, Baba wa rehema na neema, wewe uketie mahali pa utukufu sana na mfalme wa milele, katika jina lake Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na usifiwe Bwana, ni wako e Mungu, wewe ndiyo furaha yetu na fungu letu, uzima wetu na tumaini letu. Bariki watu wako, miliki yote kwa uweza wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, hatuwezi chochote usipotuongoza, usipotufundisha. Tawala fikra, tawala fahamu, tawala akili. Baba Yesu, tufunulie tupate kuelewa na maandiko siku zote na wakati wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana, aendelee kukutunza na kukuwezesha, na tunaendelea kujifunza kwa habari ya imani katika wakati ulio nao. Yote yawezekana kwa Yesu, yote yawezekana kama ukiamini, yote yawezekana kwake aaminie katika Yesu Kristo. Jana tukasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4 na wa 5 pale anatuonyesha namna au ni nani anayeweza kuushinda ulimwengu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5, ni nani atakayeweza kuushinda ulimwengu? Ni yule aaminie, anayeamini katika Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye amebadilishwa maisha yake, ambaye amebadilishwa, ametoka kwenye ulimwengu wa dunia, anaishi katika ulimwengu wa roho, akiwa katika ulimwengu, lakini anaishi katika ulimwengu wa nuru wa Yesu Kristo. Nani awezaye kushinda ulimwengu? Ni mtu mwenye imani ya Yesu Kristo, ni mtoto wa Mungu aitwaye Mkristo, ambaye iko ndani ya imani ya Yesu Kristo. Kwa imani twaweza kushinda. Kwa hiyo ulimwengu unaweza kabisa kushindwa mbele yetu ni pale tunaposimama kwa imani, kwa imani katika mambo yote ambayo yanakabiliana nasi katika dunia hii. Dunia tunamoishi iko vita, yako mapigano, iko vita mbalimbali, ziko vita zinazoendelea hata sasa, hata wakati inawezekana kuna mazingira unapitia, kuna wakati unapitia, kuna mapigano, mashindano yanaendelea. Unawezaje kushinda? Unawezaje kutoka hapo? Unawezaje kuitwa mshindi? Ni lazima usimame kwenye imani, utumie imani katika jina la Yesu Kristo, utumie imani katika jina la Yesu Kristo. Ulimwengu tunaoishi una mapigano mbalimbali, una vita kubwa juu ya waaminio katika Yesu Kristo, na namna ya wao kupata kufaulu au namna ya wao kupata kushinda, namna ya kuweza kushinda hayo majaribu na kila aina ya mapigano yanayoendelea, ama ndani yako ama nje yako, kwa jinsi iwayo yote ile, lazima imani, imani ya Yesu Kristo. Waebrania sura ile ya 11, Ebrania sura ile ya 11, yote yanawezekana kwa imani katika Yesu Kristo, yote kwa Yesu, kwa imani yanawezekana. Ebrania 11, nisome mstari ule wa 30, mstari wa 30 niende wa 31, 32. Neno la Mungu linasema, kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuanguka pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Na nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, Waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani yote yanawezekana. Tunaelezwa habari za wengi hapa, lakini habari za Rahabu kahaba, lakini habari za kuanguka kwa kuta za Yeriko, na kinachoonekana kilichotumika au kilichofanya hayo yote yakapatikana, ushindi ukapatikana, ni imani. Imani katika Mungu wa kweli, katika Yesu Kristo, kwamba kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Sasa Biblia inapotaja neno moja linakuwa pana, lina mafunuo mengi, kwa tunapata kitu kikubwa kwa mstari mmoja au kwa neno moja, kwa sababu Biblia sio maneno ya mtu, bali ni neno la Mungu, ni neno lililo na uvuvio, lina uzima, lina roho ndani yake. Na kwa hivyo anaposema kuta za Yeriko zikaanguka, maana yake hatuangalii tu kuta kama kuta, lakini ni kuta kama kuta na zaidi ya kuta, kwamba kwa imani katika Yesu Kristo ziko kuta mbalimbali inawezekana zimezonga maisha ya mtu, zimezingira eneo la mtu, zinafuatilia kiroho au zimemzingira kimwili au kiroho, zikitafuta namna ya kumzuia ili asiendelee katika hali ya roho, asiendelee katika hali ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo ziko kuta. Biblia inasema kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Sasa imani ni kuwa na uhakika, imani ni endelevu, imani ni roho, iko na roho ya Mungu, Mungu mtakatifu, imani ya kweli katika Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ile ile hata sasa inaendelea kutenda kazi. Imani inafanya kazi. Imani si kitu hofu. Imani ni kitu ambacho kinatenda, ndani yake kuna nguvu na roho ya Bwana. Anasema kuta za Yeriko zilianguka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu. Na kwa sababu kuta zilianguka kwa imani, na hata sasa kwa imani kuta zitaanguka. Kuta ambazo zimezingira, zimekuzingira, zimezuia mambo yako yasiendelee, zimezuia utumishi wako usiendelee, zimezuia kukua kiroho kwako. Ziko kuta zinaweza zikawa zimewekwa kukuzuia usikue kiroho, usiongezeke kiroho. Umefungiwa mahali, hakuna kutoka, hakuna kupiga hatua. Inawezekana ziko kuta zimewekwa kuzuia biashara yako isitanuke, na Mungu anasema tanua vigingi vya hema yako, tanua vigingi vya hema yako, ongezeka, zidishwa. Na inawezekana kuna kuta zimewekwa watoto wako wasifaulu au wasiendelee kimasomo. Inawezekana kuna kuta zimewekwa ili kwamba kijana asiweze kuendelea kiuchumi au kiroho, kwamba maisha yake yapate kudumaa au yapate kukaa mahali palipofungiwa. Ziko kuta mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zimewekwa ili maisha yako yasiendelee. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Kwa imani hata sasa unaponisikiliza, kuta zilizosimamishwa zitaanguka, kwa sababu kwa imani katika jina la Yesu tunashinda. Kumbuka amesema, ni nani awezaye kuushinda ulimwengu? Ni nani ataweza kuushinda ulimwengu? Vita iliyoko, mapigano yaliyoko, majaribu na misukosuko iliyoko, ni yule aaminie. Hivyo basi, ni kuta gani ambayo pengine imezingira maisha yako? Lolote la maisha yako limezuiwa na kitu gani? Kwa imani hizo kuta zitabomoka. Kuta za kichawi, kuta za kipepo, kuta za kuzimu, ngome za ufalme na mamlaka ya adui ambayo pengine amesimamisha ili kwamba usiendelee, ili kwamba usitoke. Bwana asema kwa imani, neno lake lasema kwa imani yawezekana. Kwa imani katika jina la Yesu Kristo, kila ukuta waliosimamisha, inawezekana ofisini wameweka ukuta. Ukuta maana yake ni kitu kinachozuia, ni kitu kinachoweka kitu kufungiwa mahali, kwamba kipo. Ukijenga nyumba tunasema kuta za nyumba, maana yake ukikaa ndani umekaa ndani ya nyumba, kama milango imefungwa na madirisha huwezi kutoka. Kwa hiyo inawezekana kuna kuta zimesimamishwa, zimekuzuia usiendelee. Ukuta ukisimama mbele, hakuna namna ya kuendelea, hakuna namna ya kupita, hakuna namna ya kutoka, lazima ukuta uondoke.
Lazima ukuta uondoke, lazima ukuta uondoke. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa imani ninajua na kuamini na kuona ya kwamba ukuta wowote tunaowekewa ili kuzuiwa kwa namna yoyote, iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kimwili, katika maisha yetu, ukuta waweza kuanguka kwa jina la Bwana majeshi. Yesu akasema ya kwamba mwenye imani anaweza kuhamisha milima kutoka upande mmoja ukatupwa baharini. Kwa imani hata ikiwa ndogo, Yesu asema tutaing'oa milima, milima itahamishwa. Maana yake mambo ambayo yamesimama, mambo makubwa mno kama mlima ambayo ni tishio katika maisha yako, Yesu Kristo kwa neno lake asema hiyo itang'olewa, itapelekwa mbali, itahamishwa, iondoke mahali pako. Kwa imani, kuta zilizokuzunguka, zilizozunguka ndoa, zilizozunguka familia, zinazozuia wewe usipige hatua, tunaweza kupita hapo, unaweza kupita hapo, unaweza kutoka hapo, unaweza kushinda, unaweza au zitaanguka kwa imani katika jina la Yesu. Amini, amini, amini katika jina la Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, takatifu wa Bwana Yesu. Haleluya tena haleluya. Kuta zaweza kuanguka, kuta zinaweza kuondolewa, kuta za kipepo, kuta zinazozuia maisha yako, kuta zinazozuia wewe kwamba usiombe, kuta zilizokaa ama juu ama chini ama pembeni ama mbele ama nyuma, kuta wowote uliosimamishwa, ukuta wa namna yoyote, kwa imani katika jina la Yesu utavunjika, utabomoka, utaharibiwa, hautakaa. Ni kuamini na kuomba, kumtumaini Bwana, kumtazama peke yake, kwa sababu kwa neno lake tunaweza kushinda. Kuomba peke yake, mtu anaweza akaomba sana na hata akafunga sana, bila imani hakuna matokeo, hakuna matokeo. Lazima imani ihusike, na Yesu ndiye mwenyewe anasema imani imekuponya, imani imekuokoa, imani imekuwezesha, imani itatuvusha ng'ambo ya pili. Imani ya Yesu Kristo inatuvusha ng'ambo ya pili, inatupeleka ng'ambo ya pili. Pelekwa ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako, wewe kijana, pelekwa ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Wewe baba unitazamaye, usikilizaye, hapo ulipokwama, kwa jina la Yesu Kristo, sasa kwa imani amini, Yesu anaweza kukuponya, Yesu anaweza kukutoa, akakuvusha, akakuponya, akakuinua. Ugonjwa ambao umekuwa kama ukuta, huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo yawezekana kabisa ukavunjika, ukabomoka, ukaanguka chini, wewe ukatoka, wewe ukatembea tena, ukaendelea tena katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ni kubwa na uwezo wake ni mkuu. Tembea kwenye imani, kaa kwenye imani, kwa sababu kwa imani yote yanawezekana. Yesu ndiye anayesema kwa imani kuta za Yeriko zilianguka, zilibomoka, ziliondoshwa, zisiwepo tena. Na kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na wao walioasi. Huyu alikuwa ni mtenda dhambi, anaitwa kahaba, na Biblia inatufundisha kwamba pamoja na ukahaba wake, pamoja na dhambi na maovu aliyokuwa nayo, kitendo cha kufanya jambo la imani, au niseme kule kufanya kitendo cha imani, kuwakaribisha watumishi, au kuseme kuruhusu kazi ya Mungu kufanyika, au kuruhusu cha Mungu kufanyika, kitendo cha imani kilileta kuokolewa, asihesabiwe kuangamia pamoja na waasi. Biblia ndio inasema asihesabiwe kuangamia pamoja na waasi. Ndio sababu yote yanawezekana kwake aminiye. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa sababu hiyo basi, hata kama wewe ni kahaba, hata kama wewe ni mtu mzinifu, jambazi, muuaji, kwa imani ukimkaribia Yesu, ukiamini ya kwamba Yesu anaweza kukuokoa, sasa atafanya jambo hilo, utaokolewa na maangamizo yaliyo karibu kuijia dunia. Dunia iko mahali tunasema nyakati za mwisho, na nyakati hizi za mwisho tunahitaji kusimama imara katika imani ya kweli, imani ya kweli Inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, na kwa sababu hiyo tunaweza kuokolewa na ulimwengu. Dhambi kutesayo, uovu kutesao, ikiwa ni uchawi na kutesa, ukiamini kwamba kwa Yesu uko uweza na nguvu na uzima, yawezekana utapona, utaepushwa na maangamizo yaliyo karibu kujia ulimwengu. Utatoka kwenye vifungo, utatoka kwenye maagano, utatoka mahali ulikonaswa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ni kuu sana na uweza wake ni mkuu sana, na hivyo Rahabu aliokolewa, yule kahaba. Sikiliza, kwa kitendo cha imani pale msalabani, yule mwizi alihesabiwa kuwa mtakatifu, alihesabiwa kuwa mrithi wa ufalme wa mbinguni kwa imani. Kitendo kile tunasema ni kitendo cha imani. Alikuwa naamini hajawahi, pengine hajabatizwa, hajaenda kanisani, hajui Biblia, hajui chochote, lakini kwa kitendo kidogo cha imani kilimfanya afunguliwe mlango wa mbinguni, ambaye alikuwa ameandaliwa kwenda motoni. Wanadamu walijua huyu ni wa kwenda kuangamia motoni, lakini kwa imani hiyo sehemu kidogo ilisababisha ahesabiwe kuwa mtakatifu, kuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Usifiwe msalaba wa Kristo. Imani tunaweza kushinda, uovu unaweza kuondoka, kuta zinaweza kuanguka, mamlaka zinaweza kushindwa. Anasema hapa neno la Mungu anasema seme nini? Anasema niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuelezea juu ya imani. Ni somo pana, na mimi hata wakati mwingine tutalirudia. Hata Biblia inaonyesha hapa kwamba kwa upana mkubwa kuna matendo makubwa ya imani yalitendeka. Anasema habari za Samson, jinsi ambavyo Samson tunakumbuka aliweza kushinda na kufanya mambo makubwa, mambo ya miujiza yaliyokuwa makubwa kwa imani yanawezekana. Lakini anasema habari za Yefta, habari za Daudi, habari za Samuel na za manabii, anasema ambao kwa imani walishinda milki za ufalme, kwa imani walishinda mamlaka na vizuizi vya wafalme visiweze kuwazuia, visiweze kusimama na kufanikiwa kuwapinga au kuangamiza, wakawa salama. Wengine waliwekwa kwenye tundu la simba, walitumwa kwenye shimo ambalo kuna simba ili wararuliwe na simba, lakini kwa imani hawakuogopa, wakasema Bwana aweza kutuokoa na hao simba. Kwa imani kina Daniel na wenzake walisema kwamba kwa imani wakasema twaweza kuokoka na huo moto, na waliokolewa kwenye moto ambao ungewaangamiza. Waliokolewa kutoka kwenye maangamizo ya simba, wakawa salama kwa imani. Kwa hiyo kwa imani hakuna kitu kinachoweza kushindikana. Katika jina la Yesu tu yote yanawezekana. Anasema au anatukumbusha watu wa kale kabisa mambo ambayo yalitendeka, kwamba wao katika imani waliokolewa. Na wewe katika imani ya Yesu Kristo unaweza kabisa kuokolewa kutoka hali ambayo imekaribia kukumaliza au kukuangamiza, ama umetishika sana, una hofu na uoga na mashaka. Inawezekana kwa imani kushinda, kutoka na kuendelea. Safari yako itaendelea kwa imani. Au niseme safari yako itavunjika na kuishia ilipo ikiwa imani yako itaendelea kuwa dhaifu au kutoweka. Ikitoweka, safari imetoweka, ushindi umetoweka, tumaini limetoweka. Hakuna tumaini bila imani. Imani kwanza, tumaini baadaye. Amini katika Yesu Kristo, kwa sababu na wenzetu waliokuwa wanadamu kama sisi, Biblia imetuonyesha ya kwamba waliweza kushinda, waliweza kuokolewa, waliweza kuponywa, wakazishinda milki za wafalme. Wafalme hawakuweza kuendelea kushindana nao, mamlaka za kifalme hazikuweza kuwazuia. Walipita, waliendelea, walisimama, walishinda, vikwazo vilishindwa, wao wakasonga mbele. Hata wewe unisikilizaje, unitazamaye, amini. Kama Rahabu kahaba aliweza kuponywa, aliweza kuhesabiwa kuwa mtakatifu, ambaye alikuwa mtenda dhambi tu, mwovu, asiyekuwa na thamani, Mbele za watakatifu ama machoni pa wanadamu, alidharaulika, Mungu akamheshimisha. Ni kitendo gani kilifanyika? Imani. Kwa imani, kwa imani. Hivyo endelea kuwa mtu wa kuamini katika Yesu Kristo. Tafuta kukua kiimani, tafuta kuongezeka kiimani. Imani yako iendelee kuongezeka na kuongezeka na kuzidi. Tafuta kuendelea kuamini katika Yesu Kristo, kwa sababu kwa yeye mambo yote yanawezekana. Uweza wake ni mkuu sana. Anasema walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Kwa imani waliokolewa na maangamizo mbalimbali, mishale yenye moto ya yule mwovu. Tunaweza kuizima ni kwa njia ya imani peke yake. Mishale yenye moto ya yule adui inaweza kuzimika kama anavyosema katika ile Waefeso, yaweza kuzimika ni kwa njia ya imani. Waefeso sura ya 6, Efeso 6 mstari ule wa 16. Efeso 6:16 anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa imani tunaweza yaani kuizima mishale, vita na makombora ya adui tunayashinda kwa imani. Narudia tena, anasema zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani. Kwa hiyo imani katika Yesu Kristo ni ngao. Ngao maana yake ina kazi ya kukinga, kwamba mshale ukipigwa au silaha ya adui ikija, inagonga, haiwezi kutoboa, haiwezi kupenyeza. Kwa hiyo imani imefananishwa na ni zaidi ya ngao, ni zaidi ya kitu kinachoweza kuzuia kiwacho chochote cha namna yoyote kilicho bora na imara. Imani ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo kwa imani anasema tutaweza kuizima mishale yenye moto ya yule adui. Tunaweza kuzima maneno makali yanayotamkwa ili wewe uangamie, ili wewe uchoke, upate pressure, ufe. Hakuna kufa katika jina la Yesu. Hakuna habari ya kufa. Imani itakuweka hai. Imani itakuweka hai, kwa sababu kama inazuia usipigwe, maana yake inakulinda, utaendelea kuwa hai katika Yesu Kristo, utaendelea kuwa hai. Mishale yoyote, sumu yoyote, mapigano yoyote, utaweza kushinda kwa imani. Vita yoyote, pamoja na kwamba neno la Mungu na maombi, lakini imani ni muhimu sana, na amesema tutaizima mishale yenye moto ya yule adui. Zaidi ya yote, toa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale yote, itokee juu, itokee pembeni, itokee chini, kila litakaloinuliwa, kila watakalolifanya wanadamu ili kukutesa, kukuangamiza, kukumaliza, kila mtego watakaoweka, kila uchawi utakaofanyika, mitego ya dhambi ili uanguke uangamie, kwa neno la Bwana, kwa imani, yote inakwisha, yote inaangamia, yote itaharibiwa, itaondoshwa. Wewe utavuka kwa sababu ya imani. Kwa hiyo kumbe iko mishale yenye moto ya shetani Ibilisi ambayo asubuhi, mchana, jioni na usiku inaachiliwa, inakulenga wewe, inakufuatia au inatufuatia tulio katika Yesu Kristo. Tunashindaje? Kwa imani. Kwa imani katika jina la Yesu tunaweza kuendelea na safari, ni kwa imani. Safari itashindwa ikiwa imani haipo. Kama imani ipo, nataka nikwambie safari ipo, nataka nikwambie ushindi upo, nataka nikwambie uponyaji upo, nataka nikwambie kuweza na kuweza na kushinda zaidi ya kushinda kupo. Tutashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu ya jina moja, jina la Yesu, na kwa imani ya Yesu Kristo tuna nguvu. Mbele tunaendelea, mbele utaendelea, sio kwa kitu kingine, imani. Kwa hiyo using'ang'ane na maombi tu alafu imani haipo. Using'ang'ane na maombi tu alafu neno la Mungu halipo. Lazima viambatane, neno la Mungu, maombi na imani.
Mambo makuu muhimu sana matatu ambayo yanamvuruga na kummaliza shetani: neno la Mungu, maombi pamoja na imani. Hivyo uwe navyo, ving'ang'anie, ving'ang'anie, tembea ukiwa na uhakika, tembea ukiwa na imani pamoja na neno pamoja na maombi. Ni muhimu sana hapo, na kwa sababu hiyo kila kitakachotumwa au kila kitakachofanyika, iwe kwa siri ama kwa wazi, hutadhurika, hutaangamizwa, hutaharibiwa, bali utabaki salama, na ubaki salama katika jina la Yesu, na ubaki katika kushinda katika jina la Yesu, na ubaki kuendelea uweponi na nguvuni mwa Bwana siku zote za maisha yako. Akutunze Jehova, akutie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Hayo ambayo umeona kabisa imeshindikana hapo, au hilo unaloliona haitawezekana, sasa kwa imani inawezekana. Naamini umeendelea kuona na utaendelea kuona na wakati mwingine kwa habari ya somo hili la yote kwa Yesu yawezekana, ukiamini, tukiamini, yote kwa Yesu yanawezekana, yanawezekana kwa sababu yeye ndiye afanyaye, yeye ndiye aponyaye, yeye ndiye abarikie, yeye ndiye ainuaye, katika jina la Yesu Kristo. Nani awezaye kushinda ulimwengu? Ni yule mwenye imani katika Yesu Kristo, ni yule aliyesimama upande wa Bwana. Simama na Yesu, endelea na Yesu, endelea kuamini. Tazamia, matazamio yako yawe ni kushinda na sio kushindwa. Mungu anakuwazia mema, anakuwazia yaliyo bora, amekutengenezea kilicho bora. Kwa hiyo waza kama wazavyo Baba wa mbinguni, anatuwazia mema. Yesu Kristo ni rafiki yetu ambaye anatupenda upeo, ni mwaminifu, hatuwazii mabaya, hajapanga mabaya kwetu, lakini yaliyo mema. Usipange mabaya, usiwaze mabaya, usitazamie mabaya, tazamia mema, tazamia kushinda na zaidi ya kushinda. Kristo akujaze nguvu tena na uweza saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaingia kuomba pamoja nawe sasa. Moyo wako wewe ambaye una hali ya udhaifu kiimani, kiroho, kiafya, sasa Bwana na akuruhusu kuinuliwa tena, kuponywa sasa, kumshangilia tena, akujaze nguvu. Amini ya kwamba waweza mkuu katika jina la Yesu. Sasa unaweza kutoka hapo ulipo. Damu ya Yesu ikanene mema. Baba, libariki neno lako hili kwa ajili ya huyu msikilizaji na huyu mtazamaji. Ninaomba likaendelea kufanya vita na likaendelea kupelekea msaada, uponyaji, afya, nguvu, akaongezwe kiimani, asipungue. Aliyepungua, Baba, ninaomba Yesu Kristo ukamwongeze na kumzidisha, ajazwe imani, ajazwe nguvu mpya za kuendelea kuamini na kuamini. Naomba mvute kwako, naomba Bwana sauti yako iseme naye, iseme naye, sema na huyu dada, sema na huyu kaka, sema naye Bwana, hapo ambapo anaona anakwenda kuangamia, mwonyeshe uweza na nguvu zako. Naomba damu ya Yesu inene mema, Bwana akuzingire na nguvu zake zikutawale katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, ikiwa kahaba Rahabu aliokolewa, ikiwa mwizi pale msalabani aliokolewa akahesabiwa kuwa mwana wa Mungu, basi na wewe kwa imani amini ya kwamba wewe utahesabiwa kuwa mtu wa motoni, wala mtoto wa shetani, wala mtu wa shetani, bali mtoto wa Mungu. Oh, sai katika jina la Yesu Kristo. Usihesabu kwamba umeandaliwa kuwa mtu maiti, bali sasa umeandaliwa kuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Uishi kwa imani sasa, jihesabu kwamba wewe umeshinda, kwamba umeponywa, kwamba umetoka, kwamba unaendelea, kwamba umefanikiwa. Kazi yako, biashara yako, elimu yako, utumishi wako, huduma unayoifanya, maisha yako, ndoa yako, watoto wako, ujana wako, utoto wako, uzee wako, kila kitu chako, amini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kwa yeye na kwa uweza wake unafunguliwa, unawezeshwa, una uponyaji katika yeye. Amini katika jina la Yesu, amini katika jina la Yesu, amini katika jina la Yesu linalopita kila jina. Uvushwe sasa, tiwa nguvu, tiwa nguvu. Baba, mpelekee msaada wako mtu huyu, rehema zako na uweza wako ukamponye sasa, Kamchaze sasa, kamwinue sasa katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye dhambi imemzonga zonga na anajiona ya kwamba hawezi, kwamba basi maisha yake ni ya maangamizo, ni ya hasara, naomba sauti yako iseme naye kwamba ikiwa ulimponya Rahabu, kwamba ikiwa ulimwokoa Rahabu, kwamba ikiwa ulimwokoa na yule mwizi pale msalabani, oh, na yeye amini sasa ya kwamba kwake pia inawezekana, kwake pia inawezekana, kwake pia inawezekana. Yesu unaweza hata na kwake. Yesu wewe ni mwema hata na kwa huyu. Katika jina la Yesu, sauti ya Bwana iseme ndani yako, katika jina la Yesu iseme nawe, vutwa, inuliwa. Huo ugonjwa, amini kwamba kwa uweza wa jina la Yesu yawezekana kupona, yawezekana kupona, yawezekana kupona. Hata kama wamekuambia huwezi kupona, kwa Yesu yawezekana. Imani inawezekana, inaweza kufanya kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Amini, amini kupona, amini kushinda, usiamini kushindwa. Endelea kutiwa nguvu kwa jina la Yesu. Mapepo na majini mnaozunguka zunguka mtu huyo na mahali pake, ninawakemea kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimewapiza enyi mizimu na miungu yote kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, na waharibu uwezo wenu kwa jina la Yesu Kristo. Achia ewe ukuta uliyesimamishwa mbele yake katika masomo, katika biashara, katika utumishi, katika hali ya roho na ya mwili, na kuvunja kwa jina la Yesu ukuta, na kubomoa wewe ukuta, na kuharibu katika jina la Yesu. Toka mbele yake, achia miguu yake, achia macho yake, achia nafsi yake, achia kuendelea kwake kwa jina la Yesu. Ukuta wa adui na uamuru ubomoke sasa, na uvunjike sasa, na utoweke sasa, usiwepo tena katika jina la Yesu. Ukuachie giza likuachie, moto wa Roho Mtakatifu upite kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo zivunjike kazi zote za giza, roho za miungu na ziharibu kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi, Bwana wa utukufu, ziharibike hizo kazi za giza, ngome na kuta za kipepo na zipiga pande zote nne, pasuka pande wa kaskazini, pasuka pande wa kusini, pasuka pande wa mashariki, pasuka pande wa magharibi, pasuka pande wa juu, katika vunjika, anguka, toeka katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu, ona kushinda katika jina la Yesu. Inuliwa, jazwa nguvu mpya. Amani ya Bwana Yesu Kristo ijaze moyo wako kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana endelea kumhudumia, endelea kumhudumia, endelea kushambulia, endelea kuziharibu hizo nguvu za adui zilizojizongazonga, zinazomfuatilia hao walioweka ukuta. Malaika endelea kupiga kwa jina la Yesu Kristo, na nguvu ya neno la Mungu na damu ya Yesu iendelee kukupa ushindi, iendelee kukupa uzima, iendelee kukuzingira, kukuficha. O mkono hodari wa Bwana ukasimame pamoja nawe, akutunze, akuinue, akuwezeshe saa hii katika jina la Yesu. Huo uvimbe uyeyuke, uachie, utoke ndani ya mwili wako. Damu ya Yesu ikupe uzima. Pokea afya na nguvu, inuliwa tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akili zako, fikra zako na zitulie mbele za Bwana, na Bwana aendelee kukugusa ndani yako, akuponye huko ndani ya fikra na akili kwa jina la Yesu. Sahi maumivu ya kwenye kichwa ya kuachie katika jina la Yesu, ya kuachie, nimeapiza, nimeamuru ya kuachie sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa uponyaji, kwa uzima na nguvu na mapenzi yako. Litukuzwe jina lako sasa na siku zote. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu sana, na usifiwe Bwana. Mapenzi yako yaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante mfalme wa falme, ubarikiwe sana mpendwa mtu wa Mungu, na litukuzwe sana jina la Bwana wa majeshi. Na kukaribisha jioni kuanzia saa 11:30. Oh, tutakuwa na ibada nzuri ya maombi hapa, na ikiwa utaona kwenye YouTube imechelewa, amini tu kwamba ni kwa sababu ya miundo mbinu au mambo mengine, lakini lazima utaiona ibada hii kwenye YouTube channel hii, utaiona ibada hiyo ya maombi na maombezi jioni siku ya leo. Na karibu sana wewe ambao unaweza kufika saa 11:30 jioni, tutakuwa na ibada hapa. Karibu tena na tena.
Na nguvu za aliye juu zikuwezeshe na mkono wako kubariki. Jambo muhimu pia ni kuombe sana katika YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike. Kumbuka hayo ni mema na ni mazuri mbele za Bwana kwa utukufu wake. Endelea kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe, na Mungu akutunze. Share pamoja na wengine waendelee kupokea neno la Mungu. Amen, amen.